Ni muhimu sana kwenye haya maisha ukawa na bidii ya kudumu mara kwa mara, consistent, ukawa na bidii ya kudumu mara kwa mara, kwa sababu mvua isiponyesha mara kwa mara inaleta matokeo yanayoitwa mboga, lakini mvua ikinyesha mara kwa mara inaleta matokeo ya kitu kinaitwa mboga yenye manufaa. Kwa hiyo inategemeana na consistent uliokuwa nayo, ndiyo tuone matokeo ya aina fulani. Na unaposikia neno mboga yenye manufaa, unajua unaweza kuwa na mboga lakini mboga isilete manufaa. Unaweza kuwa na biashara isiyo na manufaa, unaweza kuwa na kazi isiyo na manufaa, unaweza fanya huduma isiyo na manufaa, unaweza kuwa kwenye mahusiano yasiyo na manufaa, unaweza kuwa kwenye ndoa ambayo haina manufaa. Na shetani anaweza akaruhusu uwe na kazi, uwe na biashara na isilete manufaa. Anaweza akaruhusu uwe na ardhi, uwe na rasilimali nyingine, uwe na mbegu ya kupanda kwenye ardhi, na hiyo mbegu ikatoa mboga fulani, lakini hiyo mboga isiwe na manufaa. Na kuna watu mna ardhi, kuna watu mna mbegu, kuna watu maji yapo, lakini umekosa manufaa ya hiyo mboga. Kwa hiyo haitoshi kuwa na mboga, ila kuna umuhimu wa hiyo mboga kuleta manufaa. Na mimi nakuombea mboga yoyote kwenye maisha yako, iwe ni kazi yako, iwe ni unakifanya kikakuletea manufaa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hiyo mboga ikuletee manufaa. Utapanda mbegu na hiyo mbegu itatoa mche, mmea wenye manufaa. Utapanda mbegu itatoa mboga yenye manufaa. Uyaone manufaa kwenye kazi ya mikono ya kwako, uyaone manufaa kwenye mambo yote unayoyafanya. Lakini bidii ya muhimu sana ya kuiweka, ikiwa ni kwenye eneo lolote lile, hakikisha mvua inanyesha mara kwa mara. Isinyeshe leo ikanyesha baada ya miezi 3. Hakikisha mvua inanyesha mara kwa mara. Hakikisha upako unatembea nao mara kwa mara. Hakikisha unaweka bidii ya mara kwa mara. Hakikisha nguvu za Mungu kwako ziko mara kwa mara. Hakikisha una bidii ya kutafuta maarifa mara kwa mara. Unasoma kitabu leo, kusoma tena baada ya miezi 6, 7, 8, 9. No, hakikisha mvua inanyesha mara kwa mara ili upate mboga yenye manufaa. Amen, amen, amen.